Naam, ni Young Africans katika uwanja wa mazoezi, ni Young Africans katika kujiweka sawa hapa South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini. Kwa Madiba tunazungumzia hapo dimbani ama bondeni, kikosi cha Young Africans kikiwa katika maandalizi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya FC Augsburg, no, no, dhidi ya TS Galaxy, na wachezaji wanaonekana kwa katika hali ya morali kwelikweli, wachezaji wanaonekana kuwa katika situation nzuri kwelikweli. Naam, miamba kule ya ligi kuu soka Tanzania Bara Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine wengi wapo katika uwanja wa mazoezi, kila kitu kinakwenda vizuri, na huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, akiwa hapo katika kushuhudia mazoezi haya ambayo yanaendelea mwanana na jadidi kabisa katika maeneo haya ya hapa South Africa. Naam, kikosi hicho kimejiandaa vizuri, na kama ambavyo naona hapo wachezaji wako vizuri kwelikweli, wachezaji wako vema kwelikweli, wapo katika of course ni passing session katika namna ambavyo wanatafuta pass. Naam, hiyo ni Stephane Aziz Ki, huyu ni Ali Shabani Kamwe ambaye anatoa hamasa kuelekea siku ya wananchi ambapo Young Africans inataraji kucheza mchezo wao wa kilele katika kilele cha siku ya mwananchi na moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Na speaking about Young Africans, katika namna ambavyo pengine wanawiwa ama wanawish kuonyesha ubora wao, basi wameamua kuialika timu kubwa, wameamua kuialika timu ambayo itakuwa ni competitive kweli kweli. Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimejaliwa wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, na this time around tunazungumza juu ya uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao of course wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili na watakwenda kukiwasha katika siku ya mwananchi. Naam, the same to wachezaji wengine ambao pia wamesajiliwa katika madirisha kadhaa huko nyuma yaliyopita, lakini tukizungumzia juu ya quality players ndani ya Young Africans tunazungumzia juu ya wachezaji katika eneo la safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji.